Azam FC goli 2, Simba Sports Club goli 1 katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Ni kama imekuwa kawaida kwa Azam Sports Club, Football Club kuweza kupata matokeo mbele ya mnyama.
Ni trend, ni kama trend ya mashindano. Anayefungwa kwenye ligi anashinda kwenye mashindano. Imekuwa hivyo na nadhani hata nusu fainali ya pili itakuwa hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba mechi iliandaliwa vizuri sana na timu zote mbili. Simba waliandaa mechi yao vizuri sana na sisi kocha wetu aliandaa mechi vizuri sana. Mechi imeamuliwa zaidi na ushindi kwenye zile battle. Unajua kuna battle uwanjani, kuna yale mapambano ya uwanjani ya wachezaji kwa wachezaji. Yale ndio yalioamua mechi. Tuliwapora mipira mingi sana katikati, tuliziba njia zao nyingi sana katikati. Simba amefunga goli moja la set pieces, sio kawaida yao. Kawaida yao Simba magoli yao mengi huwa wanayafunga kupita katikati pale. Huwa wanapasiana pasi nyingi nyingi alafu wanafunga. Leo tuliziba hizo njia. Kwa hiyo ukishawazibia hizo njia umewamaliza. Kilichobakia ni wewe kuchukua hatua za kutafuta ushindi. Kwa hiyo ikawa zamu yetu tukapata matokeo.
Mmezima mbio za Simba za ubingwa wa FA, lakini pia mmezima ubingwa wa ligi pia. Nyie kama Azam FC ambao mmekuwa na matokeo mazuri kwa Simba Sports Club, mnakwenda kukutana, mnaenda kucheza fainali, mnamtamani nani? Yanga, Singida?
Kwanza tuna mechi yetu siku yani hatutamani mtu akutane naye. Sisi furaha yetu tumeshinda mechi yetu. Halafu huyo mbele atakayekuja tukutane naye. Mimi niwaambie kitu kimoja. Simba timu bora sana. Usione sisi tumefunga hapa unafikiri kama tumefunga kirahisi. Ni timu bora sana. Na kwenye nusu fainali ya pili, yani kama Simba ingecheza nusu fainali na wale wengine waliobaki wote wangefungwa wale, ama angeshinda mbele ya Simba kule. Wale wote wangefungwa kule. Tumekutana na timu bora zaidi ya zile zote zile. Kwa hiyo sisi yote atakayekuja na aje tu, kwa sababu timu bora tumeshaifunga.
Dube pamoja na Sopu wamekuwa ni wachezaji wazuri ambao wana maendeleo mazuri kwa sasa akikutana Simba na Yanga. Na leo Dube ameendeleza kile ambacho amekuwa akiishia. Na Hashim Ibwe alituambia Dube alikuwa na kisirani. Vipi kisirani chake kimeisha baada ya kumfunga Simba?
Kisirani cha Dube ni baada ya kusikia kwamba Aishi Manula hayupo. Hakufurahia kabisa, akataka amfunge tena Aishi. Hata Dube nadhani hata Ibu alisema hivyo pia. Na hata mechi ya leo alikuwa anasema mimi leo sioni umuhimu wa kucheza kwa sababu Manula hayupo. Huyu kipa mdogo unaweza kumfunga akamchania mkataba kwa sababu anataka kusaini mkataba juzi tu. Lakini sasa ni mpira, majukumu yake analipwa mshahara ili acheze. Kwa hiyo akabidi aingie tu. Kaingia sasa, tunaomba wasije kumchania mkataba yule mtoto. Yeye ni kijana, ni kipa mzuri ambaye ana future kubwa sio tu kwa Simba lakini kwa taifa. Kwa hiyo wamvumilie. Kufungwa na Dube sio kosa lake. Dube kawafunga wengi. Kwa hata yule wachukulie hivyo kwamba kafungwa na striker bora.
Imeonekana baada ya mechi umekuwa na furaha sana, hasa hasa ukimtambia semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally. Hii ilikuwaje kabla ya mechi mpaka baada ya mechi kushinda tu matokeo haya magoli mawili umemfuata yeye ukiwa na furaha na kumtambia?
Alikuwa anataka kukimbia. Yaani kwa kawaida lazima ukutane na mic hivi mbele, lazima uwape kitu waandishi. Alikuwa anataka kukimbia. Kwa hiyo nilichofanya ni kwenda kumchukua kumpeleka kwa waandishi wa habari ili kuwatendea haki waandishi. Au nimekosea jamani?
Au
Nimefanya kwa ajili ya waandishi unajua.
Umepatia.
Msisahau na mimi ni mwandishi pia. Kwa hiyo siwezi kukubali content inapotea hivi hivi tu, lazima niipambanie.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napambania content ya waandishi. Nadhani mnipongeze hata kwa makofi basi.
Zakazi, nguvu kubwa ya Azam FC dhidi ya Simba msimu huu imekuwa wapi hasa katika michezo yote, na nyuma pengine haikuwahi kutokea hivi?
Mpira bwana, mpira una maajabu mengi sana. Sisi tumeifunga Simba msimu kwenye ligi mara moja, mara moja na nusu. Kwa sababu ile nyingine ile chupu chupu ile tulikuwa tunawafunga pia. Na tumewafunga leo. Lakini msifikiri kwamba inarudia, sio kazi rahisi. Hii Simba ni bora. Na hii Simba watu wanaweza kusahau tu kwa sababu wakati mwingine tunapima matokeo kwa labda kwa mataji na nini. Lakini sio kwa performance ile ya uwanjani ambayo inaonekana. Hii Simba ni bora kuliko hata Simba ya msimu uliopita, kuliko hata ya nyuma yake ambazo zilikuwa zinatufunga. Hii ni bora sana, tumeifunga, lakini hii Simba ni bora sana. Kuna vitu viwili, maana yake kwamba sisi pia tumeimprove, lakini mpira ni mchezo wa wakati na nafasi. Wakati kama sio wako, hata uwe bora vipi ushindi. Nafasi kama haijaja hushindi. Kwa hiyo si nafasi yetu imekuja na wakati umekuwa kwetu, ndio maana tumeshinda.
Nadhani nafasi hii ndio nafasi yenu ya pekee kuweza kutoa makombe ambayo kombe ambalo mengine mnaenda kuyakosa.
Sio nadhani, kwa sababu ndio kombe pekee ambalo tunaweza kushinda hadi sasa. Kwa hiyo iko hivyo tu moja kwa moja. Sio mimi kudhani, lakini ndio ukweli uko hivyo.
Kwamba mnakwenda kuchukua kombe hili na mnakwenda kimataifa, kwa sababu Singida yuko anashika nafasi ya 4, lakini pointi zenu na Singida kwenye ligi nafasi ya 3 na 4 imekuwa kali kidogo.
Simaanishi kwamba lazima tukashinde. Uliuliza swali lako la msingi kwamba hii ni nafasi ya kupata kombe. Ndio nafasi ni kweli, lakini kupata kombe ni jambo lingine. Hatujui fainali itakuwaje. Kwa hiyo ni jambo lingine.
Kuhusu kimataifa, hizi timu nne za juu tayari ziko kimataifa, hakuna anaweza kuzifikia. Kwa hiyo hili kombe ni kwa ajili tu ya kabati, lakini sio kwa ajili ya nafasi ya kimataifa. Nafasi tayari ipo.
Zaka, umesema kwamba timu ambazo zinaenda kukutana nusu fainali kule kwa maana ya Singida na Yanga ni timu ambazo zingekutana na Simba pengine zingeweza kupoteza mchezo.
Zingefungwa, sio pengine, zingefungwa.
Kauli hii nyinyi sasa mmepata ushindi mbele ya Simba, ina maana kwenu nafasi ni kubwa sana ya kushinda mchezo ujao kimahesabu kwa namna ambavyo umezungumza.
Simaanishi hivyo. Ninachomaanisha kwenye mechi, siku ya mechi chochote kinaweza katokea. Siku ya mechi unaweza kufungwa na timu dhaifu kuliko wewe. Unaweza kufungwa kwa sababu nimezungumza pa mpira mchezo wa nafasi na wakati. Unaweza kawa bora sana lakini wakati wako wa kushinda sio, na ukapoteza mchezo. Kwa hiyo inawezekana tukapoteza fainali, lakini haiondoi ubora wa Simba ndani ya msimu huu. Ni timu bora sana.
Lipi lilikuwa tishio kwa upande wenu hii leo kwenye mchezo wa leo kwa upande wa Simba? Labda kitu gani ambacho kilikuwa tishio zaidi kwenu?
Kwa maana kwamba uwanjani au hofu au kabla ya mechi.
Yaani sehemu gani Simba alikuwa bora ndani ya mchezo?
Nadhani kwenye idara ya ulinzi zaidi, kwa sababu katika maeneo mengine tuliwazidi sana. Katika eneo la ushambuliaji hawakuwa bora kama kawaida yao, hawakuwa na ubora huo leo, kwa sababu homework iliyofanywa na mwalimu Kali Ongala ilikuwa kubwa sana. Lakini kwenye eneo la ulinzi okay, walikuwa superb. Hata ukiangalia aina ya magoli tuliofunga, sio yale magoli ya kupenya, ile pasi inapigwa inapenyeza. Kwa mfano kwenye ligi magoli tuliofunga zilikuwa pasi zinapigwa kutokea ndani, lakini muona goli la kwanza ni set piece ambayo wakati mwingine inatokea tu kwenye mpira kwa sababu mnakuwa watu wengi mnagombania pale. Goli la pili umeona imetokea pembeni sana, kama mtu kamwibia kipa hivi, lakini sio ile move ya kutengeneza zinapigwa pasi 4 5 kama kawaida ya Azam. Kwa hiyo walitudhibiti katika eneo hilo, walikuwa bora. Lakini katikati ya uwanja tuliwaziba sana, kwa sababu Simba ni timu ambayo nguvu yao kubwa ipo katikati ya uwanja. Unajua kwa nini? Wachezaji wao wote mawinga huwa wanaingia ndani, halafu nafasi ya winga wanacheza mabeki wa pembeni. Kwa hiyo katikati wanakuwa na watu watano, hamuwezi kuwazidi. Watawafungeni tu. Kwa lazima na nyinyi katikati mfanye kazi hiyo. Kwa hiyo tulifanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunapunguza gap, nafasi kati ya Chama na mtu wake wa karibu. Chama akiwa na mpira yeye mwenyewe ni hatari, lakini mkabe sana mtu aliye karibu naye, kwa sababu mkipoteza muda na yeye atatoa pasi ya ajabu, mmekwisha. Kwa hiyo tulipunguza lile gap kati ya Chama na mtu wa karibu na Chama. Kwa hata Chama alivyokuwa na mpira, mkifunga njia anakuwa hana pa kuupeleka. Mkimvamia mnaweza mkampora. Ndio kilichotokea leo.